Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Anet Shosha, ni mratibu au katibu ninaosimamia katika kikundi hiki cha Brave Women.
Brave Women ina muda gani toka imeanzishwa?
Brave Women toka imeanzishwa inafikisha mwaka sasa toka imeanzishwa.
Na mbali na kufikisha mwaka kwa kipindi kifupi ambacho mmefanya kazi ni kama Brave Women, ni changamoto gani hasa ambayo imewakumba kama kikundi cha wanawake ambacho kimeamua kujikita hasa kusaidia jamii hasa ya wanawake?
Changamoto ambazo tunakutana nazo au tumekutana nazo toka tuanzishe ni pamoja na kufikia wanawake wengi ambao tunatamani waweze kupata elimu mbalimbali tunayoitoa. Changamoto ya kwanza ni kwamba wanawake wengi bado hawajavutiwa au bado hawajawa tayari kutufahamu sisi tunatoa elimu mbalimbali kwa ajili ya maisha yao na kwa ajili ya kujikwamua katika uchumi. Lakini pia changamoto nyingine tunapata pale ambapo tunatamani viongozi au serikali yetu iweze kututambua kwa elimu tunayoitoa kwa wanawake wengi, ni jinsi gani wao waweze kutusapoti na tuweze kutoa elimu na mwanamke aweze kunufaika kwa mambo mbalimbali ambayo anatakiwa kuwa nayo.
Sawa sawa. Na mbali na changamoto ambazo mmekuwa mkizipitia, lakini pia yapi matarajio yenu kwa kama nyinyi Brave Women ambayo mnawaahidi wanawake ambao wanawatazama pengine wanatamani kufahamu zaidi, yapi matarajio yenu?
Matarajio yetu ni kwamba Brave Women inatarajia kuwa na vitu vingi, na matarajio yetu ni kufika mbali na kufikia wanawake wengi mikoani, vijijini, kwa lengo la kujikwamua kiuchumi, katika malezi, katika mahusiano, ili mwanamke aweze kuwa imara katika maisha yake. Na lengo kuu ni kwamba tunataka kumfikisha mwanamke katika uchumi mkubwa ili aweze kupata kipato ambacho yeye mwenyewe anaweza kuridhika.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nilikuwa nataka tu vichache.